Tunaambiwa kwamba nchi ya Israeli imesema kwamba imetoa chanjo za polio kwa zaidi ya watu milioni 1 huko Gaza. Jeshi la Israeli jana Jumapili limesema chanjo za polio zimetolewa huko Gaza kwa zaidi ya watu milioni 1 baada ya kisa cha kwanza cha ugonjwa huo kuthibitishwa katika eneo hilo katika kipindi cha robo karne. Haikufahamishwa wazi ni jinsi gani zaidi ya chanjo hizo 25,000 zilisambazwa huko Gaza, ambako mapigano pamoja na mzozo unaendelea kulikwamisha juhudi za kutoa misaada ya kibinadamu wakati wa vita vya zaidi ya miezi 10 sasa. Visa vingine vya polio vinashukiwa katika eneo ambalo lililoharibiwa sana baada ya virusi hivyo kugunduliwa kwenye maji machafu katika maeneo ya tofauti mwezi Julai. Makundi ya misaada yanapanga kuwachanja zaidi ya watoto 600,000 wenye umri chini ya miaka 10 na wameomba vita visitishwe kwa haraka ili kutoa chanjo nyingi. Shirika la Afya Duniani WHO pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa ambalo linahudumia watoto la UNICEF limesema kwamba sitisho la mapigano kwa angalau siku 7 linahitajika. Umoja wa Mataifa una lengo la kuleta dozi milioni 1.6 za chanjo ya polio ndani ya Gaza, ambako maelfu ya Wapalestina waliohamishwa kwenye makazi yao wanasongamana ndani ya kambi pamoja na mahema ambazo hazina maji safi au mfumo sahihi wa kusindika maji taka pamoja na takataka nyingine. Familia wakati mwingine hutumia maji machafu kunywa au kusafisha vyombo. Na kule Bangladesh tunaambiwa watu takriban 20 wamefariki kufuatia mafuriko makubwa nchini humo. Watu wasiopungua 20 wamefariki na wengine zaidi ya milioni 5.2 wameathiriwa na mafuriko yaliyosababisha mvua kubwa na mito iliyojaa maji kupita kiasi nchini Bangladesh. Mafuriko hayo yamesababisha janga la kibinadamu na kuacha raia nchini humo wakihitaji kwa dharura chakula, maji safi, dawa pamoja na nguo kavu, hasa katika maeneo ya mbali ambako barabara zilizofungwa zimekwisha na zimekwamisha juhudi za uokoaji na misaada. Mshauri mkuu wa serikali chini ya uongozi wa Mohamed Yunus wamesema kwamba serikali imechukua hatua zote zinazohitajika kuhakikisha hali ya kawaida inarudi kwa wahanga wa mafuriko hayo. Zaidi ya watu 400,000 wamehifadhiwa katika vituo 35,000 vilivyotengwa kuhudumia wahanga wa mafuriko katika wilaya 11 zilizoathirika na mafuriko hayo. Mamlaka imesema timu ya karibu madaktari 750 wametumwa katika wilaya hizo kuu, wanajeshi pamoja na vikosi vya usalama vikisaidia katika juhudi za uokoaji. Tunaambiwa kule Mali takribani watu 15 wameuawa na ndege zisizokuwa na rubani. Takribani watu 15 wakiwemo watoto wameuawa na mashambulizi ya ndege ambazo hazina rubani siku ya jana Jumapili kwenye mji wa Tinzaouaten kaskazini mwa Mali, karibu na mahali ambapo jeshi lilipata pigo kubwa mwezi uliopita. Wanasema Mali ilikuwa tayari imefanya mashambulizi ya anga dhidi ya waasi ndani karibu na mji huo muda mfupi tu baada ya wapiganaji wenye msimamo mkali kuwaua wanajeshi wengi wa Mali na mamluki wa Wagner wa Russia karibu na mji huo mwezi Julai. Mji huo uliopo karibu na mpaka wa Algeria ulishambuliwa tena na ndege zisizo na rubani siku ya jana, msemaji wa muungano wa asasi ya CSP amesema. Mashambulizi yalipiga nyumba pamoja na raia, duka la dawa na maeneo mengine katika mji huo. Kiongozi katika maeneo hayo Lamante amesema kwa njia ya simu. Takribani watu 15 wamethibitishwa kufariki dunia wakiwemo watoto na idadi ya vifo huenda ikaongezeka. Jeshi la Mali halikujibu maombi ya kuthibitisha taarifa hizo. Mapigano karibu na eneo hilo mwishoni mwa Julai yanaweza kuwa ni kipigo kikubwa zaidi cha Wagner tangu ilipoingia miaka 2 iliyopita kuisaidia wanaharakati wa Mali kupambana na makundi ya waasi. Waasi hao wamesema kwamba wameua takribani mamluki 84 wa Wagner na wanajeshi 47 wa Mali. Tawi tanzu la Qaida limesema kwamba limewaua mamluki 50 wa Wagner na wanajeshi 10 wa Mali.
Sio Mali wala Wagner waliweka wazi idadi ya wanajeshi waliofariki dunia, ingawa Wagner imesema kwamba imepata hasara kubwa. Syria, tunaambiwa kwamba juhudi za kurejesha uhusiano na Ankara hazijafanikiwa. Rais wa Syria Bashar al-Assad amesema kuwa juhudi za kurekebisha uhusiano na Uturuki bado hazijafanikiwa hadi hivi sasa. Katika hotuba ambayo ametoa katika bunge la nchi hiyo, Assad amesema juhudi za kurekebisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili hazijakuwa na matokeo chanya licha ya nia ya dhati ya wapatanishi, akiashiria juhudi za upatanisho za Urusi, Iran pamoja na Iraki. Kiongozi huyo ameeleza kuwa ili juhudi hizo zifanikiwe, kwanza lazima sababu zilizopelekea kuvunjika kwa uhusiano kati ya nchi yake pamoja na Uturuki zijulikane na kuondolewa. Uturuki imevunja uhusiano na Syria mnamo mwaka wa 2011 baada ya kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria, wakati Uturuki iliunga mkono waasi waliotaka kumwondoa madarakani Assad. Assad mwenyewe anawachukulia waasi hao kama ni magaidi. Kiongozi huyo wa Syria ameweka wazi kwamba anataka wanajeshi wa Uturuki waondoke nchini mwake, ingawa sio sharti la mazungumzo hayo. Na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito kwa msaada zaidi kwa ugonjwa wa Mpox. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito kwa serikali pamoja na kampuni za kutengeneza dawa duniani kufanya kazi ya ziada ili kupeleka chanjo dhidi ya ugonjwa wa homa ya nyani kwa mataifa yaliyoathirika na ugonjwa huo. Papa amesema anawaombea watu wote waliokumbwa na ugonjwa huo, hasa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliokutwa na ugonjwa wa homa ya nyani. Shirika la Afya Duniani WHO mwezi huu limetangaza ugonjwa huo wa homa ya nyani ambao umesambaa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na baadhi ya mataifa ya Afrika kuwa ni dharura ya afya ya umma kimataifa. Shirika hilo la WHO pia limehimiza kutengenezwa na kusambazwa kwa chanjo zaidi dhidi ya ugonjwa huo. Mpox imeenea zaidi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na imesababisha vifo vya zaidi ya watu 570 mwaka huu. Mlipuko wa ugonjwa huo pia umeripotiwa nchini Burundi, Kenya, Rwanda, Uganda na mgonjwa wa kwanza wa Mpox ameripotiwa nchini Sweden wiki iliyopita. Na kule nchini Israeli tunaambiwa siku ya jana Israeli ilifanya mashambulizi makubwa dhidi ya Hezbollah. Jeshi la Israeli limesema ndege za kivita takriban 100 zilishambulia zaidi ya maeneo 40 ambayo yanatumiwa na Hezbollah kwa kurusha maelfu ya roketi na ndege zisizokuwa na rubani kusini mwa Lebanoni muda mfupi kabla ya saa 5 saa za huko. Hezbollah ilitajwa na Marekani kama ni kundi la kigaidi na ni kundi kubwa ambalo linaungwa mkono na Irani katika ukanda huo. Majira saa 10:30 alfajiri ya jana Jumapili, Hezbollah ilianza kufyatua zaidi ya maroketi 150 na ndege zisizokuwa na rubani ndani ya eneo la kaskazini mwa Israeli. Mwanajeshi mmoja wa Israeli aliuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo ambayo yaliharibu baadhi ya majengo, jeshi la Israeli limesema. Katika msururu wa taarifa kwenye mitandao ya kijamii, Hezbollah imesema kwamba ilirusha zaidi ya roketi 300 na ndege zisizokuwa na rubani ndani ya Israeli nyakati za alfajiri kama sehemu ya kile ambacho imekieleza ni kama ni ulipishaji wa kisasi dhidi ya mauaji ya kamanda wake mkuu yaliyofanywa na Israeli kusini mwa Beiruti tarehe 30 mwezi Julai.